Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini akanichukua pia
And he took me again.
akanipeleka kwa mtu mmoja.
And he took me to a person.
Nilimuona yule mtu alikuwa na msongo wa mawazo sana.
And also that person in depression.
Nakumbuka alikuwa ni mwanamke tena mama.
You know, she is a woman, old woman.
Akaniambia tazama vizuri.
And he told me, look very carefully.
Nilipotazama vizuri niligundua moyo wake umelemewa.
You know, I realized she was overburdened.
Kila kitu unachokiishi ni halisi.
You know, for everything you live is real.
Kuna vitu hatuvioni lakini ni halisi na vina madhara makubwa sana kwenye maisha.
There are things that we can never see, but they are real. And they have too much effect in our lives.
Nikaona yule mama alikuwa amekosana na mume wake
And I saw that. You know, that woman had conflict with her husband.
kama miaka 10, lakini hakuwahi kumsamehe mume wake,
It's like 10 years before. But she couldn't forgive her husband.
ingawa walikuwa wanaishi pamoja, wanacheka kabisa, lakini yule mama alikuwa amembeba mume wake kwenye moyo wake.
But they were still living together. They were just laughing. But that woman had that pain inside.
Nikashangaa ule moyo unapanuka kila dakika,
And I saw her heart was enlarging every minute.
kila dakika unaongezeka.
Every minute she was enlarging her heart.
Na yule mama alikuwa anasumbuliwa na pressure.
And that woman had blood pressure.
Akaniambia hivi, sikumuumba mwanadamu
And I saw this. I did not create a human
ili akae na mabaya kwenye moyo wake.
for them to have those pain inside their hearts.
Aliumbwa kwa ajili ya mema.
I created for goodness.
Na ndio maana niliagiza kusamehe.
It's because I ordered forgiveness.
Akaniambia hivi, niliposema lile neno sio kwa ajili ya kumkosea Mungu tu,
And once I say that word, it's not just to go against God,
bali pia kwa ajili ya maisha yake mwenyewe.
just because of their own lives.
Nikashangaa sana kupitia yale maumivu aliyokuwa anayapata.
And I wondered very much. From her inner pain,
Nikaona mwili wake unapoteza mfumo wa maisha, yani unapoteza vitu fulani kwenye mwili wake.
and I saw that lady is losing very basic things in his own life.
Nikashangaa sana kitu kilichosababisha mabadiliko.
And I wondered. The thing that brought changes,
Niliona damu yake pia ilibadilika
and I saw his blood changed.
na mzunguko wa damu ukabadilika, ukawa unaenda mbio sana, na ndio maana moyo wake ukapata shida.
Even the blood flow changed. It was going very fast. That's why her heart had problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaniambia mambo haya waambie watu wangu wayaache, ni kwa ajili yao wenyewe, lakini kwa ajili ya kuniona mimi.
And he told me this. Like these things, go and tell my people, they should stop them. It's for their own sake. But because for seeing me.
Jambo la kwanza, kutokusamehe, uchungu.
The first thing is not forgiving. Inner pain.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo husababisha uharibifu wa maisha yako mwenyewe binafsi.
This brings destruction of your own lives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
And I wondered.
Nikashangaa sana. Nikaona
And I saw this.
wanaume wengi wanakufa kabla ya wakati,
There are a lot of men die before their time.
lakini nikaona wanawake wengi pia wanakufa kabla ya wakati.
And I saw the same to women.
Nikashangaa, nikachukuliwa tena katika roho,
And I wondered. And I was taken again in spirit.
nikapelekwa mahali fulani.
And I was being taken somewhere.
Bado nasema vile vile niliona ni watu wa nje,
And I saw now foreign people.
wala haikuwa Afrika.
They were not Africans.
Nilikuta sehemu moja kubwa sana,
And I saw a great area.
niliona kulikuwa na mashine iliyokuwa inakamua mafuta.
And I saw like machines that was giving out oil.
Sasa mimi sikuwahi kujua.
But I didn't know that.
Nikashangaa ni mahindi ndo wanakamua, kunatokea mafuta ya mahindi.
And I saw they were processing maize to develop oil.
Kwa kipindi kile mimi nilikuwa sijui kabisa kama kuna mafuta ya mahindi.
By that time, I never knew that there is oil from maize seed.
Mara baada ya kutoa huu ushuhuda, nikashangaa Mkenya mmoja ananiambia mbona kwetu yapo
And after testifying this, and I wondered, one Kenyan man told me, like, we have this in Kenya, and we use it.
na tunayatumia. Na ndipo Bwana akaniambia hii ni moja ya sababu ya watu wengi pia kufa kabla ya wakati,
And then Lord told me, this is among the reasons why people die before their time.
kwa sababu ya maarifa.
It's because of knowledge.
Kuna mbegu duniani zilikuja sio kwa ajili ya kukamuliwa mafuta,
There are seeds that were brought not to be processed to From oil.
Yalitakiwa mafuta yaliwe yakiwa ndani ya mbegu.
Oil could have been consumed inside the seed.
Nilishangaa sana yale mafuta mtu alipokuwa akiyatumia,
And I wondered that while they were consuming the oil,
ndani ya mwili wake kulipotokea mabadiliko.
inside the body changes appeared.
Nikaona kumetokea magonjwa yafuatayo:
And I saw several diseases: cancer,
kansa, sukari na pressure.
obesity, and pressure.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nashangaa, Bwana akanipa kuona mfumo wa ile damu
And while wondering, God told me, show me that blood flow
na mahali damu inapozalishiwa.
and where the blood is being made.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua damu inazalishiwa kwenye mifupa, eh?
Blood is being produced out from the bones.
Nikashangaa kwamba kule yale mafuta yanaenda moja kwa moja kwenda kuathiri kwenye uzalishaji wa damu.
And I wondered, those seeds, oil were going to destroy where blood is formed.
Na nikaona ile damu inayozalishwa
And I saw that blood which is formed,
ndani yake kuna vidude vyeusi vidogo vidogo sana.
is inside the blood you'll find little black spots.
Na hivyo vidude nikaona vinakuja kushambulia.
And all those black spots, and I saw they're coming to destroy, and they were attacking inside the human body.
Jamani, nilishangaa. Kwenye mwili wa mwanadamu niliona vile kuna ngozi fulani ukijikata kama kisu hakijaenda ndani sana, kunatokeaga ngozi nyeupe.
And I saw this. There's a skin layer. While you cut yourself, you find like a whitish layer.
Niliona kulikuwa ni ngozi ya kwanza, ngozi ya pili na kuna ngozi ya tatu.
There are like three layers in the skin.
Mimi sijui, niliona maono.
I also saw that like a vision.
Sina elimu na kwenye hilo eneo, lakini nasema kile nilichokiona.
I don't do this scientific. I only saw this. It's not too scientific.
Nikaona kuna wadudu wadogo wadogo sana,
And I found like little insects,
na hao waliumbwa maalum kwa ajili ya kuzuia
and they were created specially to block.
baadhi ya yani ni kama kinga au ni kama tiba
They were like protection or a remedy in somebody's life.
kwenye mwili wa mwanadamu. Wale wadudu niliowaona kule, nikaona wanakuja kwa kasi kuja kushambulia vile vidudu ambavyo ni maalum viliumbwa pamoja na huu mwili wa mwanadamu.
And so those things that I've saw, and I saw they were coming to destroy and attack all these spots that have been created to protect your skin.
Vidudu vile vilipokuwa na nguvu
And while they were too powerful,
viliwaua wale wadudu wale ambao nawasema wapo ni maalum kwa ajili ya kukinga mwili.
they were killing those which have been created to protect your body.
Na wale wadudu walipokufa
And while they are dead,
kulitokea kitu kinachoitwa uvimbe ambao ni kansa ya uvimbe.
now you find cancer in the skin.
Na nikashangaa kwamba haina tiba.
And there were no remedy for that.
Na ndipo Bwana akaniambia,
And the Lord told me,
watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa kiasi.
like people are dying because of lack of self-control.
Kila kitu nilichokiumba duniani kinatendeka kwa kiasi na kwa wakati maalum.
For everything that is happening has to follow time and self-control.
Sasa leo nataka kuuliza,
But today I want to ask this.
hii ni dhambi sio dhambi?
Is this sin or not?
Kuna mahali nilienda,
And I went somewhere.
mara nyingi sana watu wanaotenda dhambi ya kupiga punyeto
Those who are doing masturbation,
huwa hawataki kutubu hadharani.
they never want to repent.
Na hii nimekuwa na uzoefu kabisa.
They don't want to repent in public, and I know that.
Wanaogopa.
And they fear.
Na ninaweza nikauliza tu hata wachungaji,
And I might even ask the pastors,
kuna mtu aliyewahi, hata kama kuna watu walikuja kutubu kwako kwa habari ya hii dhambi, ni wengi,
have you ever had a man who repented for the sin?
ni wachache sana, kwa sababu ni dhambi ya aibu na ni dhambi ya ndani ya mtu.
There are very few of them. Because it's too shameful. And it's for somebody's innocent.
Jana nilizungumza nikasema, Mungu amenipa ujumbe kwa habari ya kuzungumza vitu vidogo sana
And I said yesterday that God has given him a message upon giving secrets of little things that
ambavyo havijazoeleka kabisa, na ni wachache wanaojua kwamba hiki ni kitu hatari.
they are not used to be said. And there are a few of them that know this is too dangerous.
Nataka niseme kitu.
And I want to say this.
Kitu kisichoonekana ni hatari sana kwenye maisha yako.
Something which is invisible might be destructive in your life.
Dhambi isiyoonekana ni hatari sana kwa kanisa.
Invisible sin might be too destructive in the church.
Ni afadhali hata inayoonekana.
It's better the visible ones.
Nikashangaa kwamba Kuna vijana wengi
And I wonder, like a lot of men, or most of old men,
au wababa wengi wanaogopa kutenda dhambi ya uasherati au uzinzi,
they fear to commit adultery,
lakini wanaendelea na hii tabia na bado wanajifariji ni watakatifu.
but they still do this. And they still find themselves like holy people.
Anayetenda dhambi kama hii mbingu sio yake.
The one who is doing masturbation, they won't go to heaven.
Bwana Yesu akaniambia ni wakati wa matengenezo.
Jesus told me now is the time to create new something.
Yaliyokuwa yamefichika yatawekwa wazi,
Something which were hidden now to be revealed.
kwa sababu ni nyakati za mwisho.
Because it's the end of days.
Mwenye kusikia na asikie
If you hear, may you hear upon this message.
juu ya ujumbe huu. Huu ujumbe niliagizwa kuambia watu wa kanisani,
I've been told to give this message inside the church,
lakini hata watu wasio wa kanisani.
even to people outside the church.
Mimi namshukuru Mungu, kwenye mitandao tunahubiri watu wengi sana,
I know we preach in the media to so many people of different background of people.
tena watu tofauti tofauti. Mimi nimefuatwa mpaka na Waislamu.
I've been followed by even Islam.
Anakuambia Esther, mimi nataka tu kupona shida nilionayo,
They only told me like, I want to be cured in this problem
kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu maisha yangu.
because something that is conquering my life.
Kuna mwingine akanipigia simu akaniambia,
And somebody else called me and told me
mimi nina mwanamke kabisa, tena mke wangu tunapendana sana,
that I even have a wife. We even love each other.
lakini wakati mwingine nanyata usiku namwacha mke wangu kalala,
But sometimes I go inside while my wife is sleeping, and I go to the washroom.
naenda bafuni, na ni mtu mzima.
And it's old man.
Ananiambia siwezi kuacha,
And I said, like, I can never stop this.
kila nikijaribu kuacha Esther siwezi.
Whenever I try to stop, I fail.
Lakini ni kwa sababu tayari wewe ni mtumwa
But it's only because that's you already been made a slave.
na bwana wako ni yule mwanamke wa kipepo,
And your Lord is that demonic woman that possesses your body.
ndiye anayemiliki mwili wako. Hauwezi kushinda mpaka utakapotenganishwa na yule mwanamke,
You will never defeat that. It's until you're being disconnected from that demonic woman.
na huyo mwanamke anatawala nafsi yako.
And that demonic woman is conquering your soul.
Kwa hiyo tayari ni mtumwa.
So you're already a slave.
Yeye kazi yake ni kukucontrol.
And she's only just controlling you.
Ikafika mahali mtu mmoja akaniambia
And it reached a time somebody told me that, servant of God, it reaches a time, even when I just think of it, I don't go there to masturbate.
kwamba mimi mtumishi wa Mungu, imefika mahali yani mimi nikiwaza tu sasa, sio tena naendelea na ile kazi, lakini nikiwaza tu
But even just I think of it, I quit.
tayari. Maana yake yule mtu tayari alikwisha kuharibika.
That means he's already been destroyed.
Sasa ni hatari sana kwenye maisha ya watu.
And now it's very dangerous to people's lives.
Bwana akaniambia kuna ndoa nyingi leo haziwezi kusimama kwa sababu mwanamke alikwisha kujiharibu.
And the Lord told me, there are lots of marriages that today won't stand. It's only because the woman has already been destroying herself.
Tena alinifundisha zaidi, akaniambia hivi, akanifananisha moyo wa mwanamke unafananishwa na tunda la Roho.
And he told me this again. And he told me this. And it's like a heart of a woman is looking like the fruit of a spirit.
Tunda la Roho lina mambo yafuatayo: kuna upendo, kuna uvumilivu, sijui kuna kiasi, kuna vitu vingi hapo, sijui kuna amani.
The fruit of a spirit. The fruit of a spirit have several things. There is love. There is self-control. And a lot of things mentioned there. There is peace.
Wanawake wengi leo hawawezi kukaa na waume zao kwa utulivu
And lots of women today, they can't settle with their man with peace.
kwa sababu walishaharibu maisha yao.
It's only because they have already been destroyed their lives.
Na ndipo alinifundisha kwa upana sana, akaniambia Mungu aliposema ya kwamba Adamu nitakupa wa kufanana na wewe,
And from there, I learned so broadly. And he told me the time that Lord said this, that Adam will give you a woman who is like you.
kuna vitu vingi sana.
There are lots of things like that.
Ni kwa nini Biblia ilikataza mwanamke kuharibu usichana wake?
Why Bible saying women don't have that relationship before marriage?
Ni kwa sababu moja.
It's only because of one thing.
Nisikilize vizuri, wewe binti na wewe ni mwanamke,
Listen very carefully. You know, you're a lady, a woman.
nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Leo tumeharibu maisha yetu na tumeharibu ndoa zetu za baadaye kwa sababu uliruhusu mwili wako ukaingiliwa na kila mwanaume,
Today we have been destroying our own lives and we have destroying our own future marriages. It's only because that you allowed your body to have intercourse with several men.
na kwa sababu hiyo wanaume hawafanani.
And because of that, like there are a lot of men who are different. They are not alike.
Kumbe ulitakiwa uolewe ukiwa bikra,
No, you should be married while you're still virgin, while you're still virgin.
ukiwa bikra. Hivyo mwanamume Utakayekutana naye huyo ndio unafanana naye.
And from that, The man that you will have, that's what you fit in.
Lakini sababu wameamsha mapenzi kabla ya wakati, na ndio maana wanawake wengi hawana furaha na ndoa zao.
But because of you have lifted up sex before time, is from there you don't have happiness in your own marriage.
Lakini pia hata wanaume hawana furaha pia na ndoa zao,
Even the same way men, they are not happy in their own marriages.
kwa sababu wameharibu mfumo.
It's because they have destroyed the system.
Nisikilize wewe binti ambaye hujaolewa, kama umeharibu usichana wako na wanaume wengi, muombe sana Mungu.
Listen, you young woman who are not married, if you have destroyed your virginity to a lot of men, you have to pray a lot to God.
Unaweza ukapewa mwanaume ambaye wewe humtaki na sio yule uliyemzoea,
You might have a man that you never like, and not the one that you used to.
na ndio mwanzo wa dhambi, mwanzo wa uharibifu, ndio mwanzo wa kuwa na watu ndani ya kanisa hawajaokoka,
And now where sin is starting, where of destruction is starting, is now you'll find people who are not saved in the church.
na huku wanajidanganya wameokoka.
And now they align themselves like they have been saved.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nina msemo huu,
I have this saying.
mimi kufikisha ujumbe,
I only deliver the message.
nimemaliza nafasi niliyopewa,
I've done my part.
nafasi iliyobaki ni wewe.
Your remaining part is yours.
Nimezungumza vitu vingi sana hapa.
I've said a lot of things here.
Kumbuka mimi sitakuuliza kwamba wewe ni miongoni mwa dhambi ipi.
Remember, I won't ask you that you are among of them who are doing the same sin.
Na siku moja mtu mwingine akaniambia namuogopa mchungaji.
And somebody said, you have to fear your pastor.
Ni afadhali mchungaji wako ajue wewe ulikuwa mtenda dhambi tu,
It's better your pastor to know that you were too sinful.
na kwa jina la Yesu hawatakutenga, kwa sababu wanajua hata wao kwamba unataka kutengeneza.
And in Jesus' name, they won't segregate you. It's because they want you to change.
Hawatakutenga.
They won't set you aside.
Mimi huwa ninajiuliza swali, hivi kulikuwa na mtu mmoja, mwanamke mmoja, walikuwa wanatoka mahali fulani na katoto kake,
I used to ask myself questions. If there is one man, one woman, who was coming out somewhere with her child,
katoto ka miaka kama miwili na kidogo.
like 2 years, 2 and something years old.
Sasa ilikuwa ni wakati wa kilimo.
So it was during time for growing up crops.
Sasa kuna sehemu zingine, familia zingine zinawahi kulima mahindi,
Now you'll find a lot of people who are growing maize very fast,
alafu wengine bado mahindi hayajakomaa.
and others and before yielding,
Sasa wanatoka mahali fulani wakapita kwenye shamba
and they were walking in the farm with that child.
na kale katoto. Yule mama akatamani yale mahindi,
That woman wanted to take the maize
akamwambia, mtoto wangu, hebu simama hapa barabarani, uangalie huko na uangalie na huku,
and say, my child, may you stand here in the road and look here and in another way.
alafu ukiona mtu niite.
If you see somebody, call me.
Yule mama akaingia shambani,
That woman get in the field and taking the maize and putting, taking the maize and putting in own clothes.
anavunja, anaweka, anavunja, anaweka kwenye nguo. Akamaliza, akapaki mahindi yake vizuri, akakachukua, akakabeba.
And after finishing getting the maize, he took them and he took his child.
Kakamuuliza, hivi mama, nataka nikuulize, hivi we mbona uliniambia niangalie huku na huku?
So that girl asked the mom, Mom, I want to ask you this. Why did you tell me to look here and that, this way and that way?
Akamwambia, mwanangu, nilikuwa nakwambia uangalie huku na huku ili ukiona mtu asitukute wenye nacho au asituone mtu.
She said, I wanted you to look so as to inform me for we not to be captured.
Kakamuuliza, mama, mbona wewe umeniambia kuangalia huku na huku tu,
And she said, why did you say only this and that side?
yule wa juu hakutuona?
And what about the one above? Didn't he see us?
Na mimi leo nataka nikuulize kitu.
And I want to ask you this.
Watu wengi wanaishi maisha ya kutenda dhambi kwa uficho.
There are a lot of people who want to do secret sin.
Kwa nini unateseka je wewe?
Why are you doing that?
Kama wewe umeamua kutenda dhambi, si utende tu kila mtu akuone,
If you want to commit sin, you just do it in public.
ili ijulikane wewe unatenda dhambi.
For it to be known that you are sinful.
Watu wengi wanawaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu.
There are lots of people fear people. They don't fear the Lord.
Na huyu ndiye anayehukumu, huyu ndiye anayejua siri, huyu ndiye aliyemfunulia Esther dhambi za ndani.
And He is the one who judges. He is the one who knows the secret. He is the one who reveals to Esther to every inner sin.
Unanielewa?
Are we together?
Nilipofanya hivi,
Please wave.
wangapi mmenielewa?
How many are we together?
Wangapi mmenielewa?
How many are we together?
Wale walionielewa tu.
Only those who have understood me.
Kuna magonjwa mengi yanatokana na hii shida.
There are lots of diseases from these problems.
Mwaka jana tulikuwa kijijini kule.
Yeah, previous day we were in the villages.
Kuna mtu mmoja ni mchungaji wa ile kanisa tulilofikia.
He's the pastor of that hosting church.
Niliposukuma huu ujumbe kuusema, alipita mbele analia kabisa.
While I wanted to preach this, he pushed forward while crying.
Na anasema mimi nateseka na shida hii ya tezi dume.
And I said, I have this problem of prostate cancer.
Nikamwombea.
And I prayed for him.
Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya sana.
I felt very bad.
Nikasema, Mungu kweli una watu wako.
And I said, like, Lord, you have your people.
Hajaogopa waumini.
He never feared upon his own followers.
Hajaogopa chochote.
He feared nothing.
Na kuhakikishia hivi, yule baba ni mzima.
And I assure you this, that man is okay.
Kwa sababu alimwaibisha shetani.
He's healthy because he ashamed the devil.
Watu wengi huogopa watu.
There are a lot of people who fear people.
Ni muhimu kutengeneza na Mungu wako.
It's very important to do good to your God.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana.
Praise God. It's very important.
Sikiliza, mateso ulionao ni ya kwako, sio ya kwangu.
Listen. The tortureness that you have, it's your own, not mine.
Magonjwa unayoumwa ni ya kwako.
The diseases that you are having, they are yours.
Na kama umegundua yametokana na dhambi hiyo, kwa nini usitengeneze?
And if you are realized it's because of that sin, why shouldn't you
Unamwogopa mtu mwingine ambaye hateseki.
reconcile and not fear people?
Umegundua kabisa tunda la Roho halipo ndani ya maisha yako, kwa sababu uliharibu usichana wako.
If you realize that the fruit of the Spirit is not inside you, because you have destroyed your own childhood and your man did not marry, it's true.
Mume wako kakuoa ni sahihi, uliziki naye, hutosheki naye.
You don't satisfy by your own man.
Inawezekana kutokuzaa ulionao ni kwa sababu ulijitengenezea mwenyewe.
Maybe it might be because of not carrying a child of how you are. It's because you made it on your own.
Sasa kwa nini usitengeneze na Mungu?
Now, why shouldn't you do reconciliation to the Lord?
Shida ulionayo ni ya kwako.
That's your own problem.
Na nisikilize fainali, utakapokufa ni wewe na Mungu.
And listen, the final, while you die, it's only you and God.
Nisikilize.
Listen.
Siku moja Bwana akawa ananifundisha.
The Lord was teaching me this.
Akaniambia, Yesu, tunajua kuna dhambi zingine lazima uungame kwa mtumishi.
And he told me, like, there are several sins that you have to repent to a servant of God.
Usipoungama kwa mtumishi usamehewi.
If you repent to a servant of God, you want to be saved.
Na ndio maana kuna watu, akanipa mfano huu.
There are a lot of people, and he gave me this example.
Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Daudi alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana.
Like David was anointed and he sinned.
Akatenda dhambi. Hakutubu kwa mtu yoyote.
He did not repent to anyone, but
Ingawa hata nabii alimfuata akamwambia, ni wewe mtu huyu.
even a prophet followed him and saying that you are the one.
Lakini alisema Bwana anisamehe.
But he said, like, Lord, forgive me.
Hebu sikiliza uzee wake.
Now listen to upon his own old times.
Biblia inamuita ni Masihi, ni nabii wa Bwana.
He said, like, he's the savior. He is the prophet of God.
Lakini angalia uzee wake.
But look, his old age.
Alitendwa mpaka na watoto wake.
He is now being put aside by his children.
Mtoto wake alitamani kumpindua.
Even his own child wanted to set him down.
Kuna dhambi zingine Bwana aliniambia hivi, mtu unazilipa hapa hapa duniani kabla hujafa.
There are other sins that the Lord told me, you are judged while you're still on earth.
Unapofanya, kuna dhambi zingine unafanya, unalipwa mara mbili, unalipwa duniani na baada ya kufa.
You are just doing it. You do sin, and you are now being judged in earth, and thereafter while you die.
Unaweza ukatubu kwa kawaida, Mungu ni mwingi wa rehema akakusamehe, lakini yale matunda ya kile ulichokifanya sharti uyavune.
You might repent like ordinarily, and God is full of mercy and forgive you, but all the fruits that what you have done, you bear them now.
Kuna watu wengi wanapitia mambo mengi mabaya, lakini ni kwa sababu walitengeneza wao.
There are a lot of people that they pass through difficulties. It's only because they formed them on their own.
Na siku moja akaniambia hivi, kuna mambo mengine unaweza ukayafanya leo Esther, yataishi mpaka vizazi vyako.
And one day he told me, there are things that you can do today, Esther, and they can live upon your offsprings.
Na ndio maana kuna watu leo wanazaliwa, wanashangaa, wanapita tu kwenye mfumo fulani.
And there are people who are born today, you'll just find them passing the same system.
Anakwambia mimi jamani, hata sijawahi kufanya ama mbona nalazimika kuyafanya?
And they say, like, they might find them they're doing something that they don't want to do.
Lakini ni kwa sababu ulizaliwa na baba aliyekuwa anafanya hayo mambo.
It's only because you were being born with the father who was doing all those things.
Kwa hiyo wewe ukatoka huko na tabia hiyo.
So you are in the same generation of the world has been happening.
Na kukaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupita mbele, kwa ajili ya kutengeneza na Mungu wako.
And may you come and do reconciliation to your Lord.
Na ninaomba ukumbuke kitu hiki.
And may you remember this. The one who has been revealed is Esther.
Aliyefunuliwa hii siri Esther ni Esther. Usije ukajidanganya.
Don't even deceive yourself.
Ndiye ninayejua siri unakombolewaje na unafunguliwaje.
I am the one who know how you have been saved and how are you going to be released.
Naomba upite mbele.
May you march forward.
Kwa wewe ambaye unaona hiki kitu nataka kutengeneza.
If you want to do reconciliation on this thing, not everyone, just one who sees that there are effects, may you march forward.
Sio wote. Atakayeona hiki kitu kwangu kina madhara apite mbele.
Promover TV, a home of testimonies.